Kwa sababu wifi yangu alikuwa anajua kila kitu. Kwa sababu wiki kama 3 nyuma alikuwa haendi kazini. Anakuja nyumbani pale anashinda muda wote. Yaani mimi ndo ninaenda kazini, yeye haendi kazini. Nikimwambia nenda kazini unisaidie majukumu, anasema kazini tunaenda kwa rotation, kuna mtu amekufa na corona, sijui, kwa hiyo wengine tunaingia jioni, wengine tunaingia usiku. Nikamwambia hicho kitu hakiwezekani, kazi gani ambayo unaingia usiku? Ndo hivyo bwana. Akaondokaga akasafiri, akawa ameenda mbuga za wanyama, amekaa kama wiki 2. Umeona kaa tumelala usiku saa 9, anakuja anagonga kwa dada, dada nifungulie saa 9 usiku. Ikifika saa 12 alfajiri anaondoka, hatuelewi anaenda wapi. Sasa kuna kipindi mimi biashara iliyumba sana, nikamwambia baba Mo, naomba unisaidie, unipe hela hata kidogo niweke pale dukani, nadaiwa kodi, mzigo hakuna dukani, naomba unisaidie. Akasema mimi sina hela. Nikamwambia sasa unavyosema huna hela, basi nitafutie kidogo, hata mwisho wa mwezi unipe. Wewe ongea na mama yako akuazimie hela, mimi nitalipa. Nikamwambia mimi mama nikiongea naye hawezi kunisaidia chochote, atajua mimi nitalipa vipi. Akampigia simu mama, mpe mama Mo hapo, mtafute mama Mo kama 800,000, mimi nitalipa hiyo hela. Mama akasema mimi sidhani kama naweza nikapata hiyo hela, ngoja nijaribu. Mama akaenda kuomba kwenye vikoba vyao kule, wakakataa, wakasema utamkopiaje mtu hela wakati sio mwenye kikundi. Mamangu mdogo sasa akawa amesikia, amejisikia vibaya, akampigia simu akamwambia kuna askari huku anakopeshaga hela lakini ni 50%, je utaweza? Naye mama we mpe tu, maana analalamika sana, mpe mimi hiyo hela nitakulipa. Mama mdogo akamwambia hela iliyopatikana ni 500,000, unatakiwa urudishe 750,000 ndani ya mwezi. Akasema sawa mama, nitumie. Mama mdogo akamtumia ile 500,000, mimi akanipatia 400,000, nikaagiza mzigo nikaweka dukani. Kwa sababu hata kama tangu tupo kwenye ndoa huko bado matumizi yalikuwa bado ni madogo. Nakuta anaamka asubuhi labda anakupa shilingi 8,000. Mbona na sio kwamba hela hana, hela alikuwa anazo tu. Sasa mimi namwambia 8,000 ndani hakuna chochote, watoto wawili uji. Watoto bado dada wa kazi anayenisaidia. Hiyo 8,000 si ni hela ya mboga tu. Wewe fanya tu unavyofanya uweze, watoto watakula tu. Basi mama mdogo alipotuma ile hela, mwezi ukafika. Sasa mama akanipigia akaniambia, mzazi mwenzako mpaka sasa hivi hajanitumia hiyo pesa, vipi? Nikimpigia simu yeye hapokei. Mimi ikabidi nimpigie simu mtu mwenyekiti wa kikoba, nikaongea na rafiki yangu, ongea na mwenyekiti wa kikoba anisaidie hiyo hela. Mwenyekiti akasema kwa sasa hivi hiyo hela yote ngumu, labda nikutafutie 300,000. Kweli akanitumia 300,000, mimi nikatuma 250,000 kama riba. Ikaenda ikafika tena mwezi, hela ikarudi vile vile 750,000. Mama mdogo anapiga simu, jamani tumeni hela za watu, mimi ndo ninayesumbuliwa na kupata shida. Yeye apokee simu, afanye chochote. Mwezi wa pili tena ukafika, ile 750,000 ikapigiwa hesabu asilimia tena 50, ikafika sijui milioni tena ikapigiwa hesabu mpaka ikafika milioni 7. Askari akaenda pale, mimi mama mdogo akamwambia naomba baba, mimi nilomkopea hela amenidhulumu, hataki kunilipa, naomba unipunguzie riba, mimi nitalipa hiyo hela. Akasema hapana mama, hii ni biashara kama biashara nyingine, acha kudharau biashara yangu. Akamfanyia fujo, akampora mama mdogo hati yake ya nyumba. Mama mdogo akawa ananipigia simu mimi ananilaani, mimi nitafanya nini, nyumba ndo nani pekee watoto. Akawa anaumia zile fujo ambazo alikuwa analetewa na yule askari. Huyu askari ni mkorofi, watu wote wananionya, mimi akija kuniua na huyu askari haki yangu vipi, natishiwa maisha. Mamangu alichokifanya akatoka akaenda kwenye kikoba akakopa hela shilingi milioni 1. Akamwambia mama mdogo, naomba uchukue hii hela uende ukapunguze kule, afu muombe askari astopishe riba. Askari anasema hapana, hii ni biashara. Yaani kama hiyo milioni 5, tangu milioni 5 6 mngerudisha toka hiyo 500,000, mimi ningekopa nishafanya biashara zangu. Basi mimi nikaa nahangaika, naenda nakopa huko mariba makubwa, ilimradi kule mamangu mdogo asifanyiwe fujo. Lakini sasa huku kunakuwa kuna deni na kule bado riba, baba hataki kustopisha. Hata ikitokea ukimpelekea 700,000 sasa hivi anakwambia ikifika tena baada ya wiki 2 riba inapanda, hela zikawa nyingi. Basi siku moja nilikuwa nimekaa pale dukani kwangu, akapita rafiki yangu mmoja akaniambia, Dora, mbona una mawazo unalia? Nikamuelezea hiyo situation, nimetoka kuongea na mama yangu ananitukana hivi na hivi, lakini baba Mo anaonekana amefukuzwa kazi, sasa hivi yupo tu anazurura mtaani.
Lakini ana hela NSSF, anasema amefungua mashtaka kila siku toka mwezi wa 4 mpaka huu mwezi wa 10, anasema tu kwamba anafuatilia hela, amewapa watu wafuatilia, lakini hela hazitoki. Hapo watoto wameshatoka kule kwa wifi yangu. Wifi yangu yani siku ambayo watoto wamefika jioni, alfajiri akanipigia simu akaniambia, Dorothy, njoo mama Mo, njoo uchukue watoto wako, mimi sitoweza, watoto wako wenyewe wa kizungu wanataka chips mayai, wanataka sijui mkate, sijui yani vitu kama hivyo. Mimi nikaa nimeumia. Usi ni shangazi yao, watoto ni kawaida kuomba hivyo vitu. Kama amepita ameona chips lazima atasema anti nataka chips. Nikamwambia anti, sio kwamba ukiwanyima watalia, naomba unisaidie sasa hivi mimi sina pa kuwapeleka, maana mimi nakaa kwa rafiki yangu. Umeona kodi tulikuwa tumekaa imeisha, mimi nakaa kwa rafiki yangu, sitoweza kuwachukua na watoto. Mimi kwa kweli mimi wifi sitoweza. Nikampigia simu mama, nikamwambia mama, wifi kasema hivi na hivi na hivi. Mama akapata hasira, akatoka akaenda akawachukua wale watoto, akamchukua na msichana, wakaenda kukaa kwa mama yangu. Lakini sasa kule hapo mama yangu mimi ndo akawa ananitegemea, mzigo dukani hakuna, kwa sababu ukiuza chochote utume kwa ajili ya matumizi ya watoto, utume labda hela, labda mtoto maana na watoto wangu mimi ni kama mapacha, akiumwa huyu kesho anaumwa mwingine. Yani wakawa sasa mazingira wanavyobadilisha kwa wanaumwa sana watoto. Watoto wakawa wameendelea kukaa kwa mama kule, bado hela inaendelea, kumbe ikafika milioni 5, baba anapigia 50% tena ya milioni 5. Mimi hata nikisema nikienda nikakopa sehemu zingine, nikaa kila sehemu naenda kukopa, ile mama mdogo akinipigia simu, amekuja leo kanifanyia fujo sana, watu mtaani wananisihi, wanasema huyu sio mtu mzuri. Nahangaika sasa, jamani, marafiki zangu wapi naweza nikapata mkopo? Nenda huku, si una leseni na tini namba, nenda kakope huku, nachukua napeleka. Lakini ikifika mwisho wa mwezi yule baba anapiga tena simu, anakwambia imeongezeka tena, labda imeongezeka milioni nzima. Basi mama mdogo akasema sasa mimi, yule baba akasema hivi, nakupa siku 5. Hizo siku 5 zikifika nyumba inakuwa ya kwangu. Mama mdogo akaanza sasa kulia. Ikabidi aende benki. Akachukua mkopo benki. Alivyochukua mkopo benki, akaenda kumwomba yule baba, naomba hiyo hati mimi nipeleke benki ifanye kama dhamana nikupe hiyo hela. Basi yule baba akatoka pale, wakaenda mama akachukua ule mkopo benki akalipa deni lake almost kama milioni 7.5 ama 8. Lakini hela ambayo iliyokopwa ni 500,000. Basi sasa hapo kilichobaki sasa ndo madeni. Sasa mama mdogo naye anapiga simu. Kumbuka sasa alipata hela zake za NSSF. Alipopata hela zake za NSSF nikamwambia naomba ulipe madeni ya marafiki zangu, kwa sababu marafiki zangu mimi na yeye walikuwa ni yani karibu. Kwa hiyo akawa anawapigia marafiki, alo, naomba unitumie hapo 350,000 nitakupa mwisho wa mwezi. Kwa hiyo wanajua mume wako katupigia simu hapo, vipi tumpe hela? Mimi naambia mpeni tu. Hapo mimi halinificha kama amefukuzwa kazini. Alinipiga juzi usiku saa 7. Ameondoka na simu yangu, ameondoka na hela. Yaani simu zangu zote alikopo nazo yeye, sikuwa na hela yoyote. Na hata pikipiki ya kwenda huko kwa rafiki yangu, mimi ile pikipiki nilimuomba anisaidie. Asubuhi nilivyoamka nilienda polisi Kimara Mwisho pale, nikaandika maelezo, nikamuelezea, wakanipa PF3, wakaniambia niende hospitali. Nikatoka, nikaenda hospitali jana, nikashinda hospitali mpaka jioni, nikafanya vipimo vyote. Kwa hiyo polisi wameniambia kwamba nikishatoka nipeleke yale majibu ya PF3, wakanipe RB. Kwa hiyo jana nilivyoenda kule mganga mkuu sijui hakuwepo, kwa hiyo PF3 nikaambiwa niende leo ikajazwe ndo nirudishe nani polisi.